Mungu hajatuokoa tuishi kihasara. Amen. Mungu hajatuokoa ili tuige dunia inavyoenenda, ila Mungu ametuokoa ili tuwe wanafunzi na tuwe wanafunzi kweli kweli. Tujifunze nyendo za Kristo, tujifunze nyendo zinazoipasa Injili. Sasa Diamond amevaa suruali amepiga viraka 50. Na mwimbaji wa kanisani, mpiga muziki, sijui mwimbaji, zimepigwa chata. Sasa ilikuwa imetoboka? Hapana. Ni kiraka kwa sababu ya kuziba nani? Hapana. Nini? Diamond. Sasa kwa nini tujifunze nje? Kwa nini tusijifunze askofu wetu anavaaje? Kwa nini tusijifunze mwalimu wetu anavaaje? Kwa nini tusijifunze mlezi wetu mlezi, piga fimbo za kiroho lakini. Hebu mpigie makofi mlezi wetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa nini Yohana anasema nimewaandikia vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Hilo neno linakuongoza kwenye kweli, halikuongozi kwenye upotofu. Sasa nashangaa kanisa la leo, sijui ile neno tunalosoma linatuongoza wapi. Mara nyingi tunaongozwa kwenye upotofu. Bwana usaidie sana. Bwana usaidie sana. Kuna jamaa fulani rafiki yangu hapa anakajua. Tumesali naye, tumeimba naye kwaya, tumelala naye kitanda kimoja. Leo anachomoka ameshiba fedha za kuibia watu, anasema kufunga ndoa kanisani ni upagani. Koma shenzi kabisa shetani. Ni wa kwetu kanisani, amelelewa na Mwanjejele. Nimelala naye kitanda kimoja, tunakula kisamvu pamoja, maskini wa kutupwa, mlinzi kabisa yule wa marungu. Lakini leo anasimama ni upagani, anasema nasisitiza. Lakini yaliyo ya adili yameachwa. Wapendwa MMPT, vijana tunapaswa kulinda imani ya kweli kupitia neno la Mungu. Tusipotoshwe na wimbi la mafundisho potofu ambayo yako yanaendelea mitandaoni. Tunapokwenda mitandaoni tuyagundue machafu na tuyagundue yaliyo mema, na tumepewa mamlaka kwa sababu tunalo neno. Neno linafutwa na neno. Haleluya, haleluya. Ukilikuta neno bovu kwenye mtandao, weka neno la kweli liende kufuta. Na hicho ndicho Paulo alifanya. Haleluya. Hicho ndicho Paulo alifanya. Aliujua ukweli na akaupeleka ule ukweli kwenye dini zao. Ndio maana kila siku alikuwa kwenye masinagogi yao. Kila siku kwenye masinagogi anawafundisha, akawageuza wengi. Oh, vijana wa MMPT, ninawaombea katika jina la Bwana. Mungu atupe nguvu ya kugeuza mafundisho potofu, tuweke mafundisho ya kweli, imani yetu isimame imara katika jina la Bwana. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mungu alikujua kabla ya misingi ya dunia haijaumbwa. Hivi unafahamu hii maana ninayosema? Kabla misingi ya dunia haijaumbwa, Mankulele anafahamika atakuwa katibu. Sasa mtoe hapa uone. Misingi ya dunia. Mimi naheshimu nafasi ya mtu kabisa, na hili nalisema kutoka ndani. Na hata Jumapili wakati nahubiri kanisani kwangu nilikasirika. Huwa tuna ibada makanisa manne, tunafanya sherehe ya watoto. Akatokea mama mmoja akasema, unajua mchungaji, tuache kufanya ibada pamoja na wale, tufanye ya kwetu. Nikamwambia wewe mjinga kabisa, huna akili. Yaani unanishawishi mimi mchungaji nivunje umoja, nivunje makubaliano, nitakuwa mchungaji wa aina gani? Nikamwambia acheni huo ujinga. Mimi sio muhanga wa kuvunja mapatano. Shetani ndio mvunjaji wa mapatano.
Na ninyi huko kwenye kwaya, na ninyi huko kwenye idara zenu za vijana, usiwe muhanga wa kuvunja mapatano. Mungu anachukia wanaovunja mapatano. Anavyochukia usivunje mapatano yako wewe na yeye, ndivyo anavyochukia kuvunja mapatano kati ya wewe na rafiki yako ama na ndugu yako mpendwa. Ndivyo Mungu anavyochukia. Vijana oye! Vijana oye! Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Una jambo la kufanya katika ufalme wa Mungu, na hilo Mungu anataka ulitimilize, na ukilitimiliza kwa uaminifu, ukilitimiliza kwa uaminifu, huku mnasema you're going to be paid. Unaenda kulipwa, unaenda kupokea tuzo, unakwenda kupokea ijara. Tunapokea ijara kwa matendo tuliyoyafanya mema, lakini maana Paulo anasema ikiwa ni mema ama mabaya yatapimwa. Na anasema wengine matendo yao yatapimwa, yatapitishwa kwenye moto, yatakuwa majani, yatakuwa manyasi, yatakuwa miti. Miti ukipitisha kwenye moto unawaka. Kwa hiyo kuna watu wanaofanya kazi ya Mungu kwa kiburi, wanafanya kazi ya Mungu kwa kutafuta sifa. Hao kazi zao zitapimwa, wataonekana ni bure, hawakuwahi kufanya. Halo? Wangapi hapa ni waimbaji binafsi? Hakuna. Mnaogopa kusemwa? Si msemwe tu hafu mpone. Unaitwa nani? Kigurube. Sio wewe lakini wenzio. Mtumishi wa Mungu, tunaomba uje utusaidie mkutano. Tuna mkutano tarehe fulani. Shilingi ngapi mnazo? Siku moja nikiwa na Mombasa, wale watumishi ndio wameanza kazi, wakaniambia tunaomba no, ilikuwa ni Arusha na Manga. Tunaomba ututafutie mwimbaji yoyote unayemfahamu. Na mimi kuna mwimbaji nilikuwa ni rafiki yangu, tunafahamiana. Nikamwambia yupo, nitamuita atakuja. Sasa mimi sikuelewa kwamba wananunua huduma. Nikampigia na mbwembwe zote, maana tulikuwa tunafanya naye kazi na mbwembwe zote. Nikasema mtumishi wa Bwana, dada yangu Bwana, kuna watu huku wameanza huduma, wanahitaji huduma yako, unaweza kuja kuwasaidia? Wana shilingi ngapi? Hapo kikanishuka kidogo. Wana shilingi ngapi? Nikasema dada, ni kanisa dogo ndio wanaanza. Yaani wewe ukija pale unawaboost ili mkutano uwe na nguvu. Akasema sasa kaka, sikiliza bwana, mimi niko tayari kabisa kusaidia. Unajua mimi natembea na watu watatu. Alafu mimi nikifika mahali silalagi kwenye nyumba ya mtu. Lazima nitafute hoteli nzuri, nile chakula kizuri, lakini waniagizie nauli, alafu pocket money yangu kwa sababu ninajitolea 800,000. Sasa hakuna shida. Tukikupatia hatuna shida, ila shida iko kwako, kwa sababu amen, mbingu zinasema hivi, ukipokea utukufu kutoka kwa wanadamu umejipatia malipo, mbinguni huna malipo. Kwa hiyo ukifanya huduma kwa malipo, mna bargain kama mko dukani, umelipwa. Ukipewa milioni 5, ukipewa milioni 10, hiyo ndio taji yako. Mbinguni hawana taji yako. Amen, amen, amen. Na hii nini nasema, unaona hivyo hao wanaunganisha, wana shida hawa, sio wa huko, lakini hawa watu wana shida. Hawezi kuseti chombo mpaka umemtangazia dau. Hawezi kushika gitaa mpaka umemtangazia dau. Hawezi kushika drums mpaka umemtangazia dau. Tutawatangazieni dau. Na mimi nasema hivi, Mungu azilete hela, tuwatangazieni madau, tuwape madau mengi, lakini taarifa njema na mbaya kwenu, mbinguni hakuna taji. Hizo dau tunazowapatia, hayo ndiyo malipo yenu. Lakini msipotenda dhambi. Maana kutenda dhambi kuna kuzuia hata kwenda Kiti cha hukumu cha Kristo. Nilonge nisilonge? Mmenichukia mjanichukia? Tunataka tutengeneze vijana ambao hawahesabu gharama katika ufalme wa Mungu. Sikiliza, manku wanafahamu. Hawa vijana wanafahamu. Tulikuwa na kundi la uinjilisti ambalo tulikuwa tunaenda tunalala maporini, tunashuhudia, tunawaleta watu kwa Yesu. Kuna makanisa yameanza, hata kanisa la hawa jamaa tumeanzisha sisi. Kanisa la katibu wako tumeanzisha sisi. Tunaenda tunalala hapo chini, tunashuhudia, tunaliwa na mbu, hakuna malipo, hakuna wa kutupatia sadaka, hakuna wa kutupatia nauli. Lakini sikiliza nikwambie, leo tumekuwa wachungaji, tuko Dodoma na tutaendelea kumtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Mungu akitaka kukuinua anaangalia unyenyekevu wako, anaangalia kujitoa kwako, anaangalia jinsi unavyojali kazi yake. Na mimi ninakuombea katika jina la Bwana, Mungu akupe neema ya kujali kazi ya Mungu, akupe neema ya kupenda kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu bila kujali malipo, Mungu atakuinua. Haleluya, haleluya. Mungu atakuinua. Na mimi nataka kusema kwa sababu mimi si ndio kaka yenu. Amen. Mimi ndio kaka yenu. Nimekuwa chini ya hawa wazee, ninajua jinsi ambavyo ninawapenda, ninajua namna ambavyo ninawanyenyekea, ninajua namna ambavyo ninafanya hata kazi zingine ambazo sikupaswa kuzifanya, lakini nafanya.